Habari ya muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze Kurasa kwa hili. Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Mohamed Ghalib Bilali leo ameongoza Waislamu katika ibada ya sikukuu ya Eid el-Fitri iliyofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Katika salamu zake katika sikukuu hiyo, makamu wa rais amewataka Waislamu nchini kote kushiriki zoezi la sensa na watu na makazi linalotarajiwa kuanza Agosti 26 mwaka huu, kwa kuwa zoezi hilo halina mahusiano yoyote na masuala ya kidini.
Sensa hii ni ya makazi ya watu na makazi. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuhakikisha tunashirikiana na serikali yetu ili kufanikisha zoezi hili. Sensa ziko za aina nyingi. Sensa ziko za aina nyingi na idara ya takwimu na watu wanaoshughulika na takwimu wana kazi nyingi za kufanya. Sensa hii tunaifanya miaka 10, baada ya kila miaka 10. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuhakikisha tunaitumia vizuri.
Nchi yetu hivi sasa iko katika changamoto mbalimbali. Mbele yetu kuna swala la katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama Waislamu, kama sehemu ya raia wa nchi hii, tunatakiwa tutoe maoni yetu kwa yale ambayo tunaona kwamba yatatuletea heshima katika jamii yetu kama waumini wa dini ya Kiislamu. Tutoe maoni yetu ipasavyo, iwe mtu mmoja mmoja au kwa vikundi. Ni jambo jema kabisa, ni fursa nzuri sana kuendelea kuitumia ili tuweze kushiriki kikamilifu katika kuchangia katiba ya nchi yetu.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Tandale Uzuri jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia vitendo vya baadhi wananchi wa eneo hilo kutupa takataka pembezoni mwa barabara nyakati za usiku, hivyo kusababisha harufu mbaya inayotokana na uozo wa taka hizo. Wakizungumza na Kurasa leo, wakazi hao wameilalamikia serikali ya mtaa huo kwa kutochukua hatua zozote, hali inayopelekea vitendo hivyo vya utupaji wa taka ovyo kuendelea katika maeneo mbalimbali ya Tandale.
Hizi taka bwana, sio sisi zinamwagwa usiku, lakini kwa mchana au kwa asubuhi hazimwagwi, isipokuwa usiku ndio watu wanakuwa wanakuja wanazimwaga. Muda huu yani hapa hamna hata mlinzi.
Na wewe unafikiri kwa nini wanamwaga taka usiku hapa?
Si ndio hivyo, hamna sehemu wala hamna gari maalum la kuweza hapa kuja kuzibeba hizi taka. Unaona bwana, kwa hiyo ndio kila mtu akija hapa usiku hamna mtu kabwaga anaondoka. Hakuna gari yani maalum ya kubebea hizi taka.
Tandale Uzuri, mazingira yetu ni machafu sana kusema ule ukweli. Yaani hata mimi pia binafsi huwa sipendezewi na hali kama hii, kwa sababu sisi tuko hapa mtaani kwetu, lakini yani tunanukiwa na uchafu uchafu, hali mbaya sana kusema ule ukweli. Yaani hawana kitu chochote fulani serikali za mitaa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Bei ya kitoweo cha kuku katika msimu huu wa sikukuu ya Eid el-Fitri katika maeneo mbalimbali ya soko imepanda maradufu na hivyo kusababisha wananchi kulalamikia hali hiyo. Baadhi ya wananchi waliokutwa na Kurasa leo wakinunua kitoweo hicho wamesema kwa siku ya leo wamenunua kuku mmoja kwa shilingi 15,000 hadi 30,000, kitu ambacho ni tofauti na siku za kawaida.
Imepanda sana, kama Manzese kuku 30,000 leo. Hapa tunaambiwa 15,000 na punguzi.
Labda sasa hali hiyo unaizungumziaje?
Ndio hivyo, maana tunaona labda kufa sijui kufaana. Maana leo imekuwa siku ya sikukuu, ndio imekuwa sisi wananchi tunabanwa.
Kwa hiyo hapa sasa hivi umeambiwa kuku mmoja shilingi ngapi?
Kuku mmoja shilingi 15,000.
Na wewe uwezo wako ulikuwaje?
Uwezo wangu ulikuwa kununua kuku shilingi 5,000, 7,000, lakini ndio hivyo sasa hatuna jinsi.
Upatikanaji wa kuku ni zipo zinapatikana, lakini bei ndio iko juu.
Labda wewe kuku huyo umemnunua shilingi ngapi?
15,000 kuku moja.
Na kwa kawaida huwa ukinunua kuku unanunua kwa kiasi gani?
Kwa siku za kawaida inakuwa shilingi 10,000 au 11,000.
Sasa swala kama hili la upandaji wa vitu kupanda bei katika sikukuu kama hizi, wewe unatoa wito gani sasa?
Ndio hivyo, huwezi ukawapangia kwa sababu na wao wameenda kununua kule vijijini, wanataka faida yao nao kidogo kutokana na usafiri na jinsi walivyotoka kule mpaka kuja kufikisha hapa.
Idi, wewe ni muuza kuku hapa. Vipi, mbona bei leo za kuku zimepanda sana?
Bei imepanda kutokana kule kwa wafugaji, tunanunua bei nyingi, bei tunanunua jogoo kwa shilingi 13,000, 12,000 kutokana na usafiri kuwatoa kule kuwaita mpaka huku, umeona. Kwa hiyo gharama inakuwa kubwa sana, ndio maana tunafanya bei inakuwa hivi kubwa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Kesho kunani? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Xavier Matikila. Endelea kutazama vipindi bomba hapa EATV.